Timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad imeimarisha mazoezi yake kabla ya michuano ya kanda ya tatu yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 3 hadi 10 mwezi Aprili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DRC ilipewa fursa ya kuandaa mashindano hayo baada ya Tanzania kujiondoa.
Mabondia wa Kenya watakuwa wakinuia kuandikisha matokeo bora baada ya kunyakua dhahabu moja, fedha tano na shaba tano kwenye mashindano hayo mwaka uliopita. Mabondia 23, wanaume 13 na wanawake 10 watawakilisha Kenya kwenye mashindano hayo ya kanda hii.
Leo tutakuwa tunamalizia wiki ya pili ambayo ni ya tumekuwa tukifanya ile tunaita general preparation. Sasa kuanzia wiki ijayo tutakuwa na ile tunaita specific preparation, mazoezi ambayo itakuwa tunaangalia angazia sana technical na tactical aspects ya mchezo.
Stephen Olang atakuwa akishiriki kwa mara ya kwanza katika uzani wa light middle, Isaac Meja uzani wa fedha, Ann Wanjiru uzani wa fly, Amina Madha uzani wa bantam na Alice Wayego uzani wa fedha.
Nacheza bantamweight, which is 54 kgs, na I feel honored kuwa kwa national team, hata kwa training session ya national team. It's a huge step na nimepata zoezi huku iko like two levels above ile yenye nimekuwa nikifanya.
Prepare for hii zone 3. Last nilikam na silver. Hiyo silver nilikuja nayo juu ya eye injury, but this time na believe gold kwa sababu bronze ninazo tatu, silver nina moja. Then sasa
Hit Squad itatumia mashindano haya ya kanda ya tatu kujiandaa kwa mashindano ya dunia ya wanawake yatakayoandaliwa mwezi Mei nchini Uturuki. Baada ya mashindano hayo ya dunia nchini Uturuki, mabondia hao wataangazia michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa kuanzia Julai 28 hadi Agosti 8 mjini Birmingham nchini Uingereza.